Karibu Mwanahabari Kwanza katika safu yako pendwa ya Fahamu Kuhusu. Na leo ndani ya Fahamu Kuhusu tunakufahamisha sababu ambazo zinawafanya wanawake kulia mara baada ya kushiriki tendo la ndoa. Unafahamu kwa nini wanawake wengi hulia mara baada ya kushiriki tendo la ndoa? Wanaume wamekuwa wakijinadi mbele za watu kwa kujigamba kuwa wao ndio husababisha, lakini zipo sababu ambazo wataalamu wameweza kuzibainisha. Kulia baada ya kushiriki tendo la ndoa au kufanya mapenzi ni kawaida sana na hushuhudiwa kwa wanawake wengi zaidi ya wanaume, ijapokuwa inasemekana kuwa na wanaume pia hulia mara baada ya kushiriki tendo la ndoa. Kulingana na wataalamu, kuna sababu kadhaa ambazo humfanya mwanamke kulia na kujawa na huzuni baada ya kushiriki tendo la ndoa, na mojawapo ya sababu hizo ni homoni ambazo mwili wa binadamu hutoa wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Umewahi kushiriki tendo la ndoa na ukagundua kuwa mpenzi wako amelia baada ya kipindi kirefu cha kufurahishwa? Na kulingana na wanasayansi, ni kawaida kwa mwanadamu kulia kutokana na homoni ambazo zinakuwa zinatoka wakati wa kushiriki tendo hilo. Utafiti mwingine umeonyesha kuwa kati ya asilimia 7.7 na asilimia 32.9 ya wanawake wamewahi kulia baada ya kushiriki tendo la ndoa. Japokuwa bado tafiti zimekuwa zikionyesha hata wanaume pia wamekuwa wakilia, licha ya kwamba wanaume inakuwa ni kwa kiwango kidogo. Mtaalamu mmoja ameeleza hali hiyo kama hali ambayo mwanamke hushindwa kujidhibiti kulia bila sababu, hasa baada ya kupandwa na raha ya kujamiana na kufika katika upeo wa raha ya kujamiana, yaani organism. Mwanamke anapokuwa anashiriki tendo la ndoa, hasa anapokuwa ameandaliwa kisawasawa au anapokuwa katika siku yake ya joto, anafurahia sana tendo la ndoa, na ndio maana hufika mahali anakuwa analia, anashindwa kabisa kuweza kujizuia katika hilo. Umewahi kudhani kuwa ni ustadi wako ndio unaosababisha kulia kwa mwanamke baada ya kushiriki tendo la ndoa? Nikupe pole kwa hilo, wala si mwanaume anayemfanya mwanamke alie wakati wa kushiriki tendo la ndoa, bali ni homoni ambazo zinatoka wakati huo wa kushiriki tendo la ndoa. Hata hivyo, mtaalamu mwingine amesema kuwa ukweli wa mambo na mawazo yanayokuja punde baada ya kushiriki tendo la ndoa kama uoga huweza kumfanya mwanamke kulia, ijapokuwa amesisitiza kuwa kulia kwa mwanamke baada ya kushiriki tendo la ndoa ni kawaida. Kwa hiyo huenda mwanamke akalia kwa uoga kwamba pengine anaweza kuwa amepata mimba au akahofia kitu fulani. Wakati mwingine anaweza kuwa anawaza kwamba pengine wewe unamchezea, hauko tayari kumuoa na vitu vingine kama hivyo. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Habari Kwanza. Tukualike pia kwa kutoa maoni yako hapo chini. Weka maoni yako, nini kifanyike ili tuendelee kuwa bora zaidi katika kukupasha habari za aina mbalimbali. Hii ilikuwa ni Fahamu Kuhusu, na leo katika Fahamu Kuhusu tumekufahamisha.